Karibu sana. Leo nataka nikuelekeze mambo ambayo yanasababisha simu kufa. Simu huwa zinakufa kwa sababu hizi zifuatazo. Namba 1, kutokufuta histori za simu. Histori za simu zinapatikana pale ambapo unapotafuta baadhi ya vitu mbalimbali kwenye la mtandao labda wa Google, unapoingia kule kwenye browser za Google Chrome au Opera Mini browser, kuna historia ambazo huwa zinaonekana. Unaweza ukaingia kwenye history za Google Chrome au za Opera Mini, kitu hata kama ulikitafuta miaka 5 iliyopita au 3 iliyopita kupitia simu ambayo uko nayo hapo, kitu hicho lazima ukikute tu. Kwa hiyo pale ambapo history zinapojaa, simu itapata matatizo yafuatayo: simu kupata moto, simu kustakistaki au kugomagoma. Na matatizo haya yakianza kwenye simu yako, simu yako inaweza ikafa. Yaani simu yako inaenda kufa kabisa. Kama hujafuta history hizo, simu itakufa. Yaani simu ina uwezekano mkubwa wa kufa. Sasa simu kupata moto na simu kustakistaki, hapo simu inasumbua, inatakiwa ufute history hizo. Namba 2, kutokuupdate simu. Yaani pale ambapo huupdate simu yako, simu yako itapata matatizo mengi. Simu itapata moto, simu itaganda ovyo, vile vile kwenye ufanyaji wa kazi itakuwa pua kabisa, itakuwa dhaifu sana. Na maanisha pale ambapo unapo edit video, labda kudesign kitu, au pale ambapo unapoingia, unapofungua app mbalimbali, simu yako itakuwa ifanye kazi vizuri, itakuwa inazingua zingua au itakuwa inasumbua sumbua. Kwa hiyo kitu cha muhimu inatakiwa uupdate simu yako. Kuupdate simu tayari nimeelekeza kwenye channel hii. Nenda pale kwenye sehemu ya kusearch, kisha tafuta sehemu ambayo nimeelekeza, au sio? Kwa hiyo kumbuka kuupdate simu yako, nenda pale kwenye setting, kisha tafuta sehemu ya kuupdate kwa njia ya online. Utaupdate simu yako, itakuwa nzuri, itafanya kazi vizuri, itakuwa inajitouch fresh na itakuwa inafanya kazi fresh kabisa, au sio? Kwa hiyo epuka simu kufa kwa njia hii. Namba 3, old version phone. Pale ambapo unapotumia simu imechoka, yani simu ya zamani, hapo simu yako inaweza ikafa, au sio? Vile vile simu kama unatumia old version, simu hiyo lazima itakuwa inapata moto, simu hii itakuwa inagoma ovyo, simu hiyo vile vile itakuwa inaganda, inaganda ganda unapofanya kitu fulani, labda simu inaganda ovyo. Sasa hapo ni inaelekea kufa kabisa. Kwa hiyo jitahidi utumie simu za matoleo mapya, au sio? Vitu vya ziada ambavyo vinasababisha simu kufa ni kuingiza application nzito ambazo simu yako haisapoti vizuri. Application zile za kufanya mambo labda ya tradings, application hizo zinahitaji simu nzuri. Kwa hiyo inatakiwa unaingiza application hizo kwa simu yenye matoleo mapya, matoleo mazuri, au sio? Simu yenye ma old version huko ambayo haina storage nzuri, haina RAM nzuri, kwa ujumla simu hiyo haiwezi ikasupport app kama hizo. Kwa hiyo pale ambapo unapoingiza application ambayo haisupport kwenye simu yako vizuri, simu yako unaweza ukashangaa imezima tu, haiwaki kabisa, au sio? Kwa hiyo kumbuka kununua simu zenye new version, yani maana yake ambazo zina matoleo mapya, au sio? Utaepuka simu kufa. Sababu nyingine ya ziada ambayo inasababisha simu kufa ni pale ambapo unapochajisha simu yako alafu unaitumia, hapo simu inaweza ikafa, au sio? Maana yake simu unapochajisha alafu unaitumia, simu hii itakuwa inapata moto, na simu inapopata moto, maana yake vifaa na maanisha ambavyo kwenye simu vitazingua na simu hiyo inaweza ikafa. Basi mpaka leo naishi hapa na nakutakia siku njema. Endelea kufuatilia elimu ambazo huwa zinatolewa kwenye channel hii ya Shayia TV. Asante.